Crazy inakuwaje?
Nganganga.
Uko fresh mzee wangu?
Nganganga.
Bwana, karibu sana kwenye Block 89.
Nganganga baba. Jonijo baba.
Mzee wangu. Mzee wangu, hii system imeanza nini? Yaani imeanzaje hii? Inatuchanganya hii system ya maski hii bwana hii.
Inatisha. Kuna sehemu unaweza kaambia wewe subiri, vua kwanza upumbavu wako njoo hapa
Unaielewa hii? Alafu njoo hapa.
Hiyo ilikuwa nimeenda kwenye ile Kigali Rwanda kwenye show ile mwaka mpya.
Yeah.
Sasa unajua kule kwa waelewi yani. Unajua kule ulinzi huko yani wako vizuri sana kwenye kiulinzi Kigali
Mwingi.
Yeah.
eh. Kwa hiyo kwenye show pale wakaja mamwela hivi. Oya vipi mbona tumuelewi mzee kala maski nini inakuaje?
Uh-huh.
Sasa wa promoter walipeleka kule kwamba anisikiliza. Kwa kuonesha huyu ndo style yake lazima avae hii.
Yeah.
DJ Ommy Crazy from Tanzania. Jamaa hamna. Wakaoneshwa Instagram wakaangalia hadi cover show wakasema da kweli, wakaniachia. Kabla siwezi kuvua, hii ndo brand, ndio maana niko Kigali Rwanda.
Ah.
Kwa hiyo tulia.
Tulia.
Akaniachia mzee wangu.
Yaani hivi kweli kwa hiyo Kigali walienda wakalipa hela wanaangalia limaski tu.
Maski tu.
Sura hata hataki.
Maski.
Ameona sura yake haiuzi sana ndio maana ameona avae ile dude.
Bwana, Ommy Crazy kama
Yaani kwani sababu kama mtu akikuuliza sababu ya wewe kuanza kudili na huu mchongo, mask kila unapokuwepo ni nini?
Unajua burudani lazima ufanye vitu fulani tofauti tofauti.
kweli.
Ndio maana hata wewe katika maisha yako, ndio maana kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lazima vitu vibadilike. Kwa hiyo nilikaa tu nikasema okay, sasa hivi nije vipi nivae mask kwenye show, kitu fulani tofauti.
Yeah.
Yaani uweze amini kuna watu wengine ambao wamekuja sasa hivi, unajua kila siku kuna watu wanaongezeka walikopo hapo Tanzania wamerudi na nini wanakuja kwenye style, wengine wanajua uso wangu.
Yeah.
Ndio maana hata hii show imekuwa kubwa sana kwa sababu karibia mwaka mzima nimepiga show na mask.
Kweli.
Nikasema okay, yeah, sijavua, nimekaza kweli kweli.
Hautujavua.
Nikasema 2020 hapo ibidi tupinduke.
Big time. Tupinduke kwa namna fulani.
Ya, tupinduke kwa sababu mwezi wa kwanza pale unahesabika kama 2019.
Yeah.
Lakini kuanzia mwezi wa pili hapo ndio 2020 inaanza.
Kweli.
Na kujaje?
Nakubali.
Crazy mask off.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Hivi unajua kuna mtu ambaye anamfuatilia Ommy Crazy since day one.
Yeah.
Anamkubali, alafu haelewi, yani unajua akimwangalia Crazy anasema mimi namkubali kinoma, mwanangu akipiga kopo mimi lazima niwepo. Lakini anataka labda kujua kidogo story behind au background ya Ommy Crazy.
Ametokea wapi?
Ametokea wapi bwana?
Anafanya nini?
Kwenye block hatujai kuongea naye maswala.
Kweli.
Anapigaga tu usumbufu pale.
Kuna sehemu inaitwa Dar, alifikaje?
Alifikaje?
Huyu ni mtu wa mkoani bwana.
Katoka wapi?
Kama ni Dodoma ulikuwa unapiga klabu gani tuambie basi.
Mzee wangu. Imara kama imara.
Wewe.
Bwana mzangu, kama ni chapter hebu tufungue hata page 3 kidogo za Ommy Crazy. Hebu tuanze hilo file.
Tauni ya Crazy ni Dar es Salaam, Sinza pale, Muhimbili kama kawaida pale, unajua zile Ubungo National pale shule ya msingi, tukaenda Makamene Tabata, tukalikita Tabata.
Yeah. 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 Okay. Uh-huh.
Tabata tumelikita sana, wanangu wa Tabata unajua wanafurahi sana.
Yeah.
Nawakilisha Tabata kiukweli.
Okay.
Walianza kwa kutoka Tabata kule. Nasoma huku napiga show. Ya, nimeaso sana na wanangu kina Masanja.
Ah.
Masanja ndio alikuwa MC.
Okay.
Mkandamizaji ndio alikuwa MC wangu. Kwa hiyo yani ukizungumzia kuzunguka na magari yale kwenye jua kali ma PA yote na mwanangu Masanja.
Ah. Kweli.
Anashika maiki, mimi natambaa kwenye mashine. Tuwapiga sana mashow mengi mengi mengi.
Yeah.
Mpaka kutoka Tabata nikaingia Dodoma.
Mhm.
Dodoma kama 2006 5 hivi niko Dodoma Club 84 pale.
Yeah.
Tukawasha moto mpaka 2010 hivi.
Uh-huh.
Kasema ngoja niingie akaona ngoja niingie Dar sasa.
Nikaingia zangu Maisha Club da.
Uh-huh.
Nikaingia da pale Maisha Club. Kwa Maisha Club kama nyumbani. Kwa sababu Maisha Club nimepiga Maisha Club Masaki nimepiga miaka 5.
Nice.
Kwa hiyo ni nyumbani.
Mingi hiyo mzee wangu.
Yeah, kwa hiyo leo niko uwanja wa nyumbani kabisa, ndio maana kila mtu amepokea show vizuri.
Kweli.
Nafurahi kuona show inazungumziwa sana.
Big time mzee wangu.
Yaani Ijumaa ya leo ukizungumzia wapi kuna party, watakuwa Maisha Club Mwenge, nani Ommy Crazy.
Yeah. Yeah. Ommy Crazy.
Crazy.
Yeah.
Sasa hebu chapa the team.
Sasa hapo ambapo umesema kwamba yani show imekuwa kubwa sana, watu wanaizungumzia, ni kweli. Lakini huyu Ommy Crazy yani kwa nini leo tupo naye hapa? Kwa nini yani wewe yani umeshakuwa yani ni mtu tayari, yani brand yako imeshasimama tayari, kama umeweza kuandaa mpaka show leo hii imekuwa hivyo imara sana.
Yeah.
Wewe umetokea wapi? Yani mpaka yani sasa huyu ni Ommy Crazy huyu.
Amekuwa.
Yeah, si story tofauti, nimeongea kwa kifupi, nimeanzia nimekwambia Matabata, nimeanza kupiga mashow kule, nikaenda Maisha Club, nimepiga radio station zingine zingine zinajulikana, lakini niko Wasafi siwezi kutaja, watu wanajua historia. Crazy kama Crazy kwa hapa leo. Jambo la kwanza kubwa kabisa kutambulisha nyimbo yangu. Naachia nyimbo yangu leo. Ngoma yangu inaitwa Nganganga, ndio maana ulikuwa unauliza Nganganga.
Okay.
Bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma na ngoma ya kwenda, ngoma ya yani hatari kabisa.
Aha. Hebu sifike kwanza kwenye ngoma. Hilo ni exclusive ambayo inabidi watu walisikilize ile kwa mara ya kwanza.
Walisikilizie kwa mara ya kwanza.
Hivi Crazy ulikuwa unaamini nini kwenye DJ?
Oh, unajua udj mimi ipo kwenye damu, yani ni kipaji.
Yeah.
Ushanisoma. Kwa hiyo mimi nimeanza udj toka niko tumboni, sijui kabi mkubwa.
Wewe.
Yeah.
Kwa sababu mimi napenda muziki sana.
Wewe Omi unafanyaje?
Toka nasoma shule ya msingi, yani tunatumia, mimi nimeanza udj toka cassette bro.
Kweli.
Natumia cassette. Mimi napiga yani cassette kabisa hadi picha zipo.
Back in the days.
Kwa hiyo bi mkubwa wangu mimi Mkristo, sawa. Kwa hiyo zile kanda za dini sharibu sana.
Uh-huh. Sana.
Jumapili akiweka nasikia Bongo Flava. Majay, Majizo ndo nilikuwa mtu ambaye namkubali mpaka leo namkubali. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka, ndo maana Majizo yani yeah, ndo Majizo, Majay ndo kuponoma enzi hizo, noma.
Kwenye 1 and 2 zile.
Katika enzi zangu sasa mimi ambapo muda wangu mimi Majay ndio uko juu, huo ndo muda wangu mimi Majay, DJ
Big time.
Sasa naomba nikuulize swali hapo hapo kwa Majay.
Majizo.
Sasa kama wewe yule ni mtu ambaye ulikuwa unamwangalia sana pengine kwa jicho lile kwamba yani mimi ni huyu hapa namkubali kimia mia. Kwa nini haujawahi kumfuata labda kwenda kusema bana mimi nataka tuishi bro, mimi nifanye kazi na wewe bana kituoni?
Nimeishi naye yani Majay mimi ndo kanitoa, Majay mimi ndo kanileta da.
Ameishi naye.
Majay mimi ndo kanitoa Dodoma. Yeah, Majay ndo kanitoa Dodoma. Ndo ona Maisha Club of course. Ndo kanitoa Dodoma akanitia Maisha Club.
Aha.
Kulikuwa na Maisha Club Dodoma, unakumbuka mzee wangu umekaa Dodoma.
Kaka nyumbani kule.
Kwa hiyo Majay anajua, akaja akanisikiza afu ndo baadaye nikaanza kumfungulia mafaili. Unajua bro, mimi nakukubali sana. Ndo akawa mwanangu kanileta da. Kwa hiyo Majay popote alipo kama ananisikia, saluti sana kwake nyingi na anajua.
Sawa, Crazy, unajua mara kwanza ulikuwa kwenye radio station unapiga kama DJ kaajiriwa.
Yeah.
Mwajiliwa unamjua kitambulisho hichi huku.
Sasa mwamba mzee wangu anaona kuajiriwa sijui miayusho.
Yeah.
Sijui watu wanamchanganya kwenye media.
Hataki kufungiwa sehemu moja yani muda mwingi.
Sijui hamna hela.
Au ni ukorofi wake mambo mengi sana huyo.
Au anagombana na watu huyu.
Anaweza akamfuata HR tunafanya leo unakuja Maisha Club leo. Sio hivyo bwana.
Hebu ongea naye mwamba.
Shida ni nini? Ni kwamba hutaki kuajiriwa. Maana kwa sababu ulikopo katika kile kituo kule ukaishi ukapotea.
Na kwa nini umeondoka kule?
Na kwa nini umeondoka? Afu tukategemea basi ukiondoka kule utaonekana hata sehemu nyingine, kituo kingine. Lakini unapiga michongo yako tu.
Watu wengine wanasema huyu ana matatizo, anagombana na watu huyu.
Atuambie kwa sababu gani kwanza kule aliondoka.
Mimi sitaki kuelewa.
Wapi sasa? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwenye kituo
Unafanya kazi kwa mikataba. Sawa, sehemu ya kwanza nilifanya kazi na mikataba miaka miwili. Kwa hiyo lazima mkataba unapoisha lazima uwe na mkataba mwingine. Ushanielewa? Kwa hiyo sehemu ya kwanza mkataba mwingine, hapo ndo kunakuwa na tatizo kidogo.
Yeah.
Kwa sababu naona nguvu yangu ni kubwa nayofanya, naona tumetoka hapa tukaenda hapa.
Yeah.
Na mimi pia na mchango wangu. Kwa hiyo inabidi tukae mezani tuongee. Na kuja kufanya kazi ni makubaliano, mimi na ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo tukashindwa kukubaliana, yeye anataka yeye hivyo na mimi nataka hivi. Kwa hiyo nikaona hapa hii haiwezi kunilipa, nikatoka nikaenda sehemu nyingine, nikasaini mkataba mwaka mmoja, nikafanya kazi, mkataba umeisha sasa bwana, mkataba umeisha, kimi tunafanyaje hapo kwenye tunafanyaje ndio tatizo.
tunaongeza chochote.
Sasa watu wanakuwa pale pale, sasa sababu this is life bro. Tunafanya ili to move to wakubwa zaidi. Yeah, kwa sababu tunafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naona kabisa nikiangalia michongo yangu nafanya vizuri, afu kuna kaa muda wangu unachukuliwa mwingi, afu nachokipata na tofauti na michongo, bora nifanye kazi zangu. Kutoka na mimi mwenyewe watu wananikubali, wananiamini, nimejitengeneza. Ndio maana mpaka leo nipo, sipo kwenye media lakini Ommy Crazy yupo.
Yeah.
Ndio maana nafanya vitu vikubwa kama hivi. Yaani nipo na nitaendelea kuwepo. Sababu najiamini sana bro.
Sawa.
Yaani basi hebu muulize.
Sio kitu kingine chochote. Kitu ni makubaliano tu.
Yeah.
Yeah, katika swala zima kabisa. Ule unaelewa mzee wangu katika makubaliano basi.
Muulize kwa
Kakushoto.
Yeah.
Hebu ongea naye mzee wangu.
kuwa nje ya media.
Yeah.
Yaani kwamba wewe haupo kwenye media yote sasa hivi. Kuna faida gani au kuna kusaidia nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaamini kwamba mimi ni DJ, nikiwa nipo kwenye kituo fulani hivi nakuwa ni imara sana, hata kama nikiandaa mchongo wangu utatema, utaitika.
Ila yeye anatuaminisha kwamba tukikaa nje tunaishi au kamwe.
No, mi nipo kwa sababu unaona kwenye media sipo, lakini nakujaga hapa napiga guest DJs Ommy Crazy nasikika.
Yeah.
Tunapiga show zile kubwa kabisa. Show nazunguka hata miezi miwili mitatu inafikaga, tunazunguka mikoa tofauti.
True.
Show zinakuwa ziko live TV na radio.
True.
Alafu nafanya kitu ambacho narusha watu uwanja mzima. Kwa hiyo ni kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipo. Hicho kitu ambacho kinasaidia sana kuwepo kwa sababu show kama za Wasafi Festival tumepiga mwaka wa pili sasa hivi. Tumepiga miaka miwili eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, na mwaka huu pia ipo Crazy yupo. Kwa hiyo mimi nipo.
Kweli. Big time.
Yeah.
Babu, mjomba wako ukienda kwenye Instagram yake pale, ameandika pale International DJ.
Yeah.
Nimeiona, nimeipenda.
Hiyo tuzo amepata wapi?
Ndo maana mimi nimesema mimi nimependa hicho kitendo cha yeye kupata ujasiri wa kuandika pale Ommy Crazy ni international DJ.
International DJ. Huyo ni Crazy International DJ.
Yeah.
Na katika link ambayo ameipiga hapa alivyoingia amesema kwamba alikupo juzi yuko Rwanda,
Kigali.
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 Yeah.
Hiyo ndo show yangu ambayo nimeisikia mimi ya nje.
Ametoka.
Ametoka kama nje.
Baada ya kurudi akasema yeye ni international.
No, hiyo international ipo. Nimepiga show nyingi sana za nje.
Hebu tuelekeze basi.
Nimepiga show Kongo. Kongo nimepiga show kama mara 5 au 6. Nimepiga show Nairobi kama 10. Zote zipo bro. Yeah. Nimepiga show nyingi. Nimepiga show Kampala, Uganda. Nimepiga show. Zote zipo. Yeah.
Sasa mzee wangu mi the way ambavyo namuona Ommy Crazy akitokea anatoka na gang. Kuna wajuba kaka. Baba wanavaa t-shirt.
Wengi kaka. Wewe unamjua bodyguard?
Unaijua Crazy Gang wewe?
Unajua
Ipo.
Crazy akitoka bwana unasogea, unaomba hebu pisha.
wewe.
Wanapita bwana wazee.
Ambaye huyu ni nani huyu? Kuna wale wajomba wamevaga miwani hivi wamekaa bawa na hela afu ana anasa afu amevaa saa kubwa inaning'inia huko, anasema huyu naye ni nani?
Ni nani huyu? Ni msanii huyu. Sasa mwamba, ujue ukifikia tu wewe una hela wewe.
Je.
Unawalipa ujue wale.
Kwamba kuna kipato fulani.
Yaani lazima uwalipe, sio kinyonge wale.
Hebu tu
Yeah, namshukuru Mungu.
Hebu
Show sasa hivi tunapiga hela nyingi. Yaani hela nyingi. Yaani show ukitaka crazy pata package hela nyingi. Watu wanaishi na bouncer wangu. Na sio kukodi, yani bouncer yupo toka ndio yule yule abadiliki. Huyu bouncer ame crazy official kabisa. Unampiga drums, unampiga guitar, unampiga kinanda.
Crazy kama una mamilioni, umnyanyui huyu.
mimi nataka kujua bajeti yake.
Wapiga picha wengi wengi video.
Mamilioni Crazy atoki. Bila mamilioni.
Kumpeleka Tabora huyu sio
Bila mamilioni aendi. Huyu aendi.
Wewe kwani shilingi ngapi wewe kwa hapa Bongo na mkoani?
Sasa hiyo sasa unapotaja hapo tutaogopa hata kupiga simu. Bora mtu apige simu, na anakutana na manager vile vile anaongea naye vizuri tu. Yeah.
Kuna manager kwa hiyo yupo?
Yeah, yuko manager mzee, tunafanya vitu.
Mbona pale kwenye Instagram yako sijaona sasa ile booking umeandika email za kwako wewe? Kwa nini usingeweka za manager pale ili aishi na hizo booking?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua lazima email zinakuja kwangu mimi. Zinapokuja nampa yule namba na mteja anataka kwanza achat na Ommy Crazy. Yaani moja kwa moja mtu anaenda kwa manager. Mimi sijafikia huko kama vile labda unasema labda Big. Big watu salamu kasha mblind sana, tunajua salamu SK Babu Tale.
Asa Big Diamond.
Yeah, Diamondplatnumz. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi ndio tunaanza kwa sababu mfumo huo kwa ma DJ uko wachache sana.
Aha.
Kwa lazima umentertain mteja, bwana bro, uje sasa hivi nafanya kazi na manager yangu na nakulink naye basi hapo basi Crazy fresh ana noma. Yeah, lazima uentertain mteja. Kimoja kwa moja check manager. Jamani mambo hayo tena lini? Ma DJ wako wengi. Si unajua? Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima nianze naye.
Crazy, ugomvi wako mwingi na wasanii mara nyingi unakuwaga ni upi?
Na ugomvi na wasanii.
Yeah.
Mfano mimi nimesupport sana yani Bongo Flava kiukweli.
True.
Kuna wasanii wengi wamekuja wakati mimi nipo kwenye media fulani napiga Bongo Flava, ya wanatoka na waona.
Unawaangalia, unawapokea.
Nimesupport sana sana.
Yeah.
Yaani nguvu yangu nyingi sana. Kuna piga Bongo Flava masaa 3 na ngoma zilikuwa zinahit sana.
Yeah. Kweli.
Sana zimehit sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachokataa kama mtu juzi, Crazy ngoma yangu labda nikuletee. Kwa hiyo tunafanyaje ile tunafanyaje ndio sitaki. Kwamba bro, tuma nyimbo kwenye email, hiyo tunafanyaje sitaki.
Ah.
Mpaka kuna message zingine za screenshot nikamwambia no. Yaani ipo hivyo, yani mimi wana support muziki mzuri. Ugomvi unapokuja pale ukiniambia tunafanyaje, mimi tunafanyaje wasitaki. Ndio maana unaona wasanii wengi wananisupport, unajua kwa Crazy anatusupport. Ndio maana jambo langu unaona kila unaona na post invited bro.
Yeah.
Siwezi kupost picha ya mtu cover ya mtu ambaye sijaongea naye, wote wana support. Na cover nyingi sijapost. Hata Jonijo tumeongea kwamba fresh bro nikapost Mimara.
Ah. Yeah. Tunaishi.
Kwa hiyo unaona wote na watakuja, wote wanakuja.
Yeah.
Big time.
Ya kina Joh Makini, wengi wengi wengi.
Walete, walete.
Kwa sababu ya support leo, kwa hiyo kitawaka sana kwa sababu naishi nao vizuri.
Weusi.
Ile tunafanyaje siitaki.
Tutaelewana. Tuna yani
Ukileta tunafanyaje ndio maana nagombana na msanii.
Hivi kwamba sasa kuna kiasi gani hapo?
No, mimi sinunuliwi bro, mimi na support muziki mzuri.
Over.
Yeah.
Amemaliza. Bwana Crazy ukikutana naye bwana.
Aha.
Mzee unaweza ukaumia macho.
Kwa nini?
Ah, Crazy ana vyeni bwana. Crazy anawaka bwana, anavaa saa 2.
Unafikiri ni vyeni peke yake Jonijo?
Hey.
Hizo rangi zake.
Hey.
Anapenda yellow bwana.
Ah, Crazy bwana anawaka bwana.
Rangi kali.
Kama ni vyeni anatumbukiza 4, 7, 8, 9 na vijaza. We Crazy unaamini nini katika hivyo vyeni mzee wangu?
Vipuli.
Yeah, eti ado. Unajua ngombe kitu kimoja.
Yeah.
Mi napenda kushine. Yeah, mi napenda kushine, napenda kupendeza.
Uh-huh. Yeah.
Mimi na nyumbani kwangu pale na chumba, yani chumba kabisa hicho kina nguo tu.
We.
Yani na duka liko nyumbani kubwa tu. Nikiingia huko nikitoka nimebadilika.
Nakubali mzee wangu. Mtu mwingine.
Yeah, napenda fashion. Napenda fashion.
Ndio maana hivyo. Na vitu vingine sijavaa. Nikienda kwenye show baadaye maisha na vitu vingine vingi kabisa.
Kwa ina maana ulivyovaa hapa hivi hautaonekana kule.
Sijavaa.
Yaani hivi bado hapa hajavaa yani. Yaani show ikianza end hivi.
Hataenda hivyo. Aha. Hivi kule katikati maisha kuna yale mambo baadaye baadaye yale.
Kuna nini?
Mambo ya maisha.
Yaani so maisha. Crazy bwana, unaambua madj akimalizaga show.
Anakwambia njoo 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 huku, njoo huku.
Mimi naambiwaga Crazy kaondoka bwana, yani unaweza kushangaa Crazy kaondoka na watu watatu.
Amna, amna,
Wewe.
Hebu ni kweli Crazy?
amna.
Wanaambiwaga madj akimaliza, watoto wa kike dada zetu wale ambao wamezunguka
Amna.
Yeah.
pale. Ni njoo.
Na unajua kwa sababu gani inakuwa hivyo? Kwa sababu nipigie la moto ya Moni Central Zone.
Yeah, no, so sasa hivi.
Crazy ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza Crazy. Mimi naambua dada zetu hawa mzee wangu ukimalizaga show watatu, wawili, mmoja, kwako ni kitu cha kawaida sana mzee wangu.
Wote wanataka waondoke na
Amna.
usishike simu sasa unavyojua
Ubiji wote umefanya zamani. Kwambie kitu kimoja. Mimi napiga show, mnapajua wanangu mnakujaga hata pale, mimi naweza kuikuza sehemu kwa sababu ya mziki tu. Zaitan Lounge wote mnapajua Mwenge, Zaitan ni Ommy Crazy.
The return. Yeah.
Huwa napiga show mpaka saa 2 saa 3 asubuhi.
asubuhi.
Ana muda.
Sasa hapo jamani,
Sina muda, kwa hiyo ujio nimefanya zamani, sasa hivi ni kazi. Ommy Crazy anafanya kazi. Lakini zamani kwa saa 9 sionekani kweli. Saa ngapi? Lakini sasa hizi unajua bro, maisha yanabadilika, inabidi tufanye kazi.
kwani tukimpeleka huko kwenye familia kidogo tukamuuliza kama hata tungejua basi.
Kwani mimi nafikiri ingekuwa ni vyema mwamba kuna vitu vya muhimu bwana.
Kwa sababu nikimkuta Maisha Club baadaye nikaanza kumuuliza una familia hata nielewa.
Anaambia na watoto watatu sijui.
Mtu bwana ngoja, unajua na mtoto wangu mwingine yupo Goba. Ah, siwezi nijibu hapa.
Crazy na watoto wangapi mpaka sasa hivi? Ni watatu wamefika au wanne?
Na wake pia
Wawili.
Watoto wawili sasa hivi.
Ya, mimi na watoto wawili, Faisal na Faima.
Yeah.
Inshallah, alhamdulillah.
Aha.
Wa kiume na wa kike.
Wake zetu wako wa kutosha.
Mambo yanaenda.
Ni dini inaruhusu.
sio mali.
Mimi Muislamu bwana. Mimi Muislamu.
Kwa hiyo tumefikisha wangapi sasa hivi kwa wake?
Mimi na watoto wawili mzee wangu.
Mama, yani
Wake vipi bwana?
Yaani mama mmoja au ni
mama mmoja ume.
Yuko mama Faisal na mama Faima.
weha?
Hivi mtandaoni ukiandika harusi ya Ommy Crazy inatokea kweli ukisearch hata YouTube?
Nadra, nadra sana. Labda Dodoma.
Dodoma.
Ukaenda ukauliza.
Eti cheki ukiingia kwenye YouTube ukiandika harusi ya Ommy Crazy inakuja hata picha bahati mbaya.
Huwezi kupata.
Hata Google.
Kwa nini hatuwezi kupata?
Wewe unapata imara.
No result found.
Ya kwako?
Ya kwako wewe tukisearch imara.
Ya kwangu? Ami 2020 hii ukiangalia kama mwezi wa 7 pale wa 8 utaipata.
Ye bado. Unaweza ukapata.
Yaani kama inakuja alafu
Hata ya Jonijo inakataa.
Inakataa. Sema Crazy wewe kitambo kwenye game watu wanategemea kuona da. Unajua ukiwa kwenye situation kama za Crazy unakutana na watu wengi. Unakutana na dada wengi chief.
Ha.
Watu wanategemea kumuona Crazy kaoa katulia. Lakini no result found kwenye Google mzee wangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kina wakati wake.
Yeah.
Kwenye kuoa bwana, utakiwa ufanye maamuzi haraka sana.
Kweli.
Kwa sababu kuoa ni jambo moja kubwa sana. Mpaka unaamua kumuoa mtu inabidi utulize akili, msomane na nini.
Yeah.
Kwa sababu pia inanipa wakati mgumu sana kuoa, nikiangalia wanangu wengi ambao washaoa naona mbona wanakuwa wadumu wanaachana, lakini pia wananivunja moyo kwenye swala la kuoa. Mimi na marafiki zangu wengi sana wameoa na harusi zao walishashiriki.
Yeah.
Wengine nilipiga mziki lakini washangaa wanakaa mwaka mmoja miaka miwili wameachana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo yani hiyo inanipa swala gumu. Lakini mamangu kila siku anambia nataka uoe, oa. Nikamwambia mama usilazimishi kuoa kwa sababu sioni wa kuoa.
Oh.
Yaani bado, yani bado,
Bado hujaona koa.
Au unatafuta DJ mwenzako ndo umuoe.
ya bado.
Wa kike.
Wa sasa unanielewa Joni?
Madija wa kike mbona wapo bwana?
Sasa kwani usiishi nao hao?
Siwezi bwana. Lakini kuoa ndio hivyo. Jione je umeoa?
Mzee wangu very soon sisi
Sasa huyu Oktoba.
Oktoba.
Oktoba wapi wewe?
Kesho kwenye magazeti Jonijo aahidi kuoa Oktoba.
Oktoba. Mwamba kachi on this one.
Wewe.
Bwana Ommy Crazy bwana amekuja na mdundo mpya. Hajataka kuleta unyonge.
Anaimba yeye mwenyewe au
Sasa swali linakuja wapi? Hii system kibongo bongo ipo hii.
ya ma DJ kutoa ngoma
Lakini bado ina nani?
inakataa?
Inaleta alafu inamulika inachomoka ina nani?
Yaani anaimba yeye au watu wamewachukua wamewakusanya wamefanya nao?
Hebu ongea naye mwamba. Hebu Crazy atuambie.
Ngoja nikwambie.
Au wazo hilo wazo.
Hebu Crazy atuambie.
Wazo liko siku nyingi, hata ngoma hii inaachia Nganganga nimefanya Muda kidogo, lakini hata nilofanya nao wanatoa toa ngame, no, siwezi kutoa mimi na target zangu.
Yeah. Yeah.
Sababu nishaona wanangu wanafanya wanapotea, ma DJ wenzangu wanatoa afu wanakausha wanatoa. Kwa hiyo mimi huwasipendagi kitu cha kujaribu. Huwasipendi kitu ni jaribu. Na wote mnajua ma DJ wengi wameachia ngoma lakini nakuwa ya wanakausha.
Big time. Yeah.
Mimi ni mtu fulani ambaye nikifanya kitu huwa nakisimamia. Ndio maana hata unaona majambo yangu mengi yanaenda.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo leo naachia nyimbo moja hapa. Moja nimepanga niachie club kama wakinifurahisha.
Ah, cause ziko bei mbili.
Ngoma za leo kuachia ni mbili na
Lindi.
Yeah.
nimewaambia moja natambulisha BLOCK89, alafu moja nitatambulisha club wakinifurahisha.
Safi.
Ha.
Maisha Club leo wakajaa vizuri, wakaenda na vibe nayotaka mimi na
Saa 9:15 unaijua.
Walibutua.
butua goma.
Mzee wangu nakubali.
Yeah, kwa hiyo mtu ananisikia popote alipo anatamani kusikia ngoma ya pili.
Yeah.
Ngoma ya pili nimeimba mwenyewe, ngoma ya club hiyo ya pili.
Yeah. Ah ah. Crazy bwana.
Ngoma ya nayoachia hapa nimewashirikisha wasanii wanne.
Nani nani?
Wako watasikia tu, wako watu waongeze sauti watasikia, twende taratibu.
Ana vitu vyake bwana.
Eti Crazy, Crazy anaimba bwana, unajua Crazy.
Yeah, kwa hiyo nimekuja kufanya, yani sijaribu. Kwa wakati umefika 2020, kwa hiyo ni ngoma kila mwezi. Ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma ngoma.
Ommy Crazy.
Bwana, hiyo ni movement moja ya kishua pia.
Yeah, mwanangu aliniambia niliyomtumia mwanangu nimechat naye juzi kati Junior, sasa naona crazy kwenye movement.
Yeah, nilikwambia.
Yeah, kila kitu kina wakati wake bro.
Yeah.
Mimi wasifanyi, wewe huwezi kufanya kitu kabla ya wakati na huwezi ukafanya kitu mbele ya wakati.
Yeah, big time. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo it's my time. Yeah.
Tuishi mzee wangu.
Kwa hiyo angependa tusikize kwanza goma.
Mimi nafikiri awaambie mashabiki alitambulishe bwana, mimi nipige
Tulitambulisha dundo
Mimi nafikiri alinadi kabisa.
verify bwana.
Chokole liko sawa baba. Alafu unaliachia mpaka mwisho baba. Sababu mwisho kuna utamu. Wewe tukirudi kuongea unaweka lile biti. Wewe tulia.
Tulia.
Yeah.
Verified. Brand new jam. Tundo Jipya.
Block 89.